Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kuonyesha magwanda hayo ya kijeshi katika kituo cha polisi cha Changamwe, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Manase Musyoka amepongeza msamaria mwema huyo ambaye jina lake alilificha sababu ya usalama. Manase ametaja hatua hiyo kama moja ya nguzo za kujenga uhusiano na usalama mkoa wa Pwani na Kenya kwa ujumla.
Shukuru Mungu na tunashukuru wananchi kwa jumla, hasa wa Changamwe, Mombasa na Pwani na Kenya yote kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuendelea kushirikiana na polisi ama kushirikiana na vitengo vya usalama, kushirikiana na serikali na kuamini, that trust, hiyo confidence, hiyo kuwa kuamini ni muhimu sana. Ndio tunashukuru, maana huyu mwananchi aliponunua hivi vifaa, yeye hakujua kwamba ni vifaa vya kufanya kazi ya hakujua kama ni vya kufanya kazi ni vya military ama ni vya usalama. Alikuwa anafikiri tu ni vitu vya vinatumika na wananchi, lakini alipoona tu hakuongopa, hakutupa, hakupatwa na wasiwasi. Alijua maana tunashirikiana vizuri, akatupigia simu, tukamwambia ni sawa, tukaenda tukachukua, tukaangalia, na hatujaweka yeye kwa cell, tunachunguza tu taratibu na hakuna kitu itatokea kwake. Nitaomba kwamba msitupatie, mruhusu tusiwapatie jina lake sasa, maana bado tunafanya uchunguzi na jina lake ikienda kwa public inaweza kwa njia moja ama nyingine kuinterfere na mambo yake ya kawaida, lakini ni muhimu kujua kwamba ni mwananchi alituitia, na tunaomba kwamba ile huo uhusiano baina yetu police ama security agencies na wananchi uendelee. Total number of items that we recovered or received are 14 navy blue combat armors, which you are able to see, and 17 bulletproof helmets. These ones you can see, 14 of them. And I've said usually we don't usually use them on normal security operations. We don't. These are for specialized operations, and for somebody having them or intending to have them, it means that person may not have good intention. However, we don't know what go to a lot of nitty-gritties because we are still investigating.
Mbali na kusisitiza wananchi kushirikiana na maafisa wa polisi, Manase pia amewataka wananchi kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya dhidi ya ugonjwa wa korona, ikiwemo kuvaa barakoa.
So another thing that I had forgotten to mention, and it is very, very important, is about COVID-19. COVID-19. Most of us, we are having masks, and some of us do not have. So I don't know, do I say shame on you? Or do I order arrest of that person? Yeah, kindly, kindly let us take precautions. Kindly, kindly. Yeah, kindly let us take precautions, because right now we have a fourth wave, which you know very well that is dangerous, and it is not manifesting what the first and second was. So it's dangerous. We need all of us to walk the talk. Yeah, we wear face masks, we maintain social distance, and we remind our colleagues and our families that it is important that we take precautions because we need each other. And of course, the government's assets, the first asset that the government has is civilians.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Binti Omar Said.